Mpendwa mtazamaji, karibu sana kwenye chaneli yetu ya Nyumba ya Simulizi, mahali ambapo tunawaletea simulizi za kusisimua, zenye mafundisho na zinazoburudisha. Kabla hatujaanza safari ya leo yenye usaliti, chuki na siri nzito, tunaomba ulike video hii, kisha subscribe ili usipitwe na simulizi zinazokuja kila siku. Tuandikie kwenye komenti hapo chini unatazama video hii ukiwa wapi. Twende kwenye simulizi ya leo. Karibu kwenye simulizi yetu ya leo, simulizi ya kusisimua, ya giza na yenye mafundisho makali. Hapa ndipo kila kitu kinaanzia kijijini, pembezoni mwa misitu mirefu inayotetemesha upepo wa usiku. Usiku umeingia na ndani ya nyumba ndogo ya majani, taa ya chemli ndiyo inayoangaza sakafuni. Kuta za nyumba hiyo zimechoka, lakini ndani yake kuna jambo kubwa linatokea, jambo linalobeba hatima ya watu ambao hata hawajui majina ya walioanza mpango wa kuangamiza maisha yao. Jessica, msichana mdogo wa kijijini mwenye macho makali, ameketi mbele ya bibi yake. Bibi anayejulikana kijijini kama mpiga ramli, mtaalamu wa giza, mwanamke anayehofiwa zaidi ya wazee wote kijijini. Bibi yake anavuta moshi mzito kutoka kwenye chungu kidogo. Moshi ule unabadilika rangi, mara unakuwa mweusi, mara kijani, kama moshi unaoelewa kilicho mbele yake. Harufu kali ya majivu na dawa za kienyeji inajaza hewa. Ukimya unazidi. Jessica anamwangalia bibi yake kwa macho yaliyojaa hamu ya kutumwa, kana kwamba amezaliwa kwa ajili ya jambo hili. Bibi anainua chungu kile juu kidogo. Moshi unamfukia Jessica usoni, akizungumza kwa sauti ya kukwaruza, sauti ambayo hata upepo ungetamani kuikimbia. Bibi anasema taratibu, lakini kwa msisitizo, "Jessica, mjukuu wangu, muda umefika." Jessica anainama zaidi, anasubiri. Bibi anaendelea, "Na kutuma mjini, mjukuu wangu. Hakikisha, hakikisha unasambaratisha familia yake." Moshi unazidi kuongezeka. Chungu kinaonekana kana kwamba ndani yake kuna kitu kinaunda maisha au kinachotaka kuharibu maisha. Jessica anafumba macho, anavuta moshi huo kama mtu anayekula neno la kiapo. Bibi anasogea karibu zaidi, macho yake mekundu kama ya mtu ambaye amekuwa akizungumza na mizimu usiku kucha. Akamshika Jessica kichwani na kumwambia, "Ukifika mjini, hutakiwi kusahau. Kazi yako si kuhurumia, kazi yako ni kuangamiza." Jessica anasimama polepole, anatikisa kichwa kuonyesha kuelewa. Chungu kinapowekwa chini, moshi unazimika ghafla, kana kwamba mizimu imemaliza kutoa ruhusa ya safari. Nje upepo unavuma. Mlango wa majani unasikika ukigonga gonga. Huu ndio mwanzo wa safari ambayo si Jessica tu, bali hata watu wa mbali hawajui kuwa maisha yao yako hatarini. Tunamwona Jessica ndani ya gari la abiria, safari ya kutoka kijijini kwenda mjini ikiwa imeanza mapema asubuhi. Barabara ya vumbi inapigwa na matairi, dirisha likifunguliwa, upepo unavuta nywele zake. Lakini kwenye uso wake hakuna tabasamu, hakuna msisimko, ni ukimya wenye maana. Jessica anakaa kwenye kiti cha dirishani akitazama mandhari yanapita haraka. Lakini ndani ya kichwa chake kuna sauti moja tu, sauti ya bibi yake ikirudiwa kama kaseti iliyokwama. "Na kutuma mjini, mjukuu wangu, hakikisha, hakikisha unasambaratisha familia yake." Maneno hayo yanarudi tena na tena na tena. Anayafikiria kama wimbo wa giza unaozidi kupenya kwenye mishipa yake. Mara anafunga macho, anamkumbuka bibi yake akiinua chungu chenye moshi mkali. Anaukumbuka ule moshi mweusi ulioingia puani kwake, kama sehemu ya roho yake imefungwa kwenye agizo lile. Kilio cha mtoto ndani ya gari kinakatiza mawazo yake kwa sekunde moja, lakini hata hilo halimrudishi kwenye ulimwengu wa kawaida. Jessica hana hisia ya huruma, hana utulivu, yuko kwenye misheni. Gari linapita kwenye mji mdogo, kisha msitu mrefu, halafu mashamba ya mahindi, na kila mandhari inamkumbusha moja. Anaondoka kijijini akiwa na jukumu. Anavuta pumzi ndefu, anajiambia kimoyomoyo, nimeambiwa nichukue, nitasambaratisha. Sitamwangusha bibi. Safari inaendelea. Jiji liko mbele yake, maisha mapya, lakini nyuma yake kuna giza analolibeba kama mzigo. Anageuka kutazama nyuma kupitia dirisha, kana kwamba anaacha utu wake kijijini. Gari linapoanza kuingia kwenye barabara za lami, majengo yaliyoinuka na kelele za watu, sauti ya bibi yake bado haijatulia. Hakikisha, hakikisha unasambaratisha familia yake. Na hapo Jessica anatabasamu kidogo tu, tabasamu la mtu anayekaribia kuanza kazi ya uharibifu. Gari linapofunga safari yake mjini, kelele za magari, honi na harufu ya jiji zinajaa hewani. Jessica anashuka taratibu, akivuta hewa ya mji kana kwamba anakaribisha dunia mpya, lakini ndani yake dunia hii mpya ni uwanja wa kutekeleza agizo la giza alilotumwa. Anasimama pembeni ya barabara, akishika begi lake dogo la kitambaa. Akigeuka kushoto, anamuona Violet akija mbio kwa mkono mmoja akipeperusha nguo, uso wake umejaa furaha. Huyo ndiye rafiki yake wa shule ya msingi, msichana walioshiriki siri za utototoni, michezo ya vichochoroni na ndoto za kuja kuishi mjini siku moja.
Leo Vaileth ndiye mwenyeji wake. Jessica! Vaileth anapiga kelele kwa furaha huku akikimbia kumkumbatia. Jessica anatabasamu, tabasamu la nje tu, la ndani halipo. Wanakumbatiana kwa nguvu, na kwa sekunde chache Jessica anajifanya kukumbuka urafiki wao wa zamani, ingawa ndani ya moyo kuna sauti ya bibi yake ikimkumbusha kuwa huu ni mwanzo wa kazi ya giza. Wanaelekea kwenye gari ambalo limeegeshwa pembeni. Mume wa Vaileth, John, amesimama nje ya gari akiwa amevalia shati safi na suruali ya gharama. Kutoka mbali tu inaonekana hana shida na maisha, ni mtu aliyefanikiwa, aliyejenga familia ya heshima. John anampa Jessica mkono kwa heshima. Karibu sana mjini, Jessica. Vaileth amenisimulia mengi kuhusu wewe, anasema kwa upole. Jessica anashika mkono wake kwa nguvu kidogo kupita kawaida. Asante sana shemeji John, nashukuru kwa ukarimu wenu. Wote wanaingia kwenye gari. Safari ya kuelekea kwao inaanza, na Vaileth anazungumza bila kukoma, akimweleza Jessica maisha ya mjini, kazi yake mpya, jinsi mtoto wake Brian anavyoanza darasa la kwanza na jinsi anavyofurahia kuwa mama. Jessica anasikiliza tu huku akitabasamu, lakini mara kwa mara macho yake yanampita John kwa haraka, akimchunguza, akimpima. Hata bila kusema, kuna kitu ndani ya macho yake kinachoonyesha nia ya kuiba roho ya mtu. Baada ya dakika kadhaa, gari linaingia kwenye mtaa wa kifahari. Majumba makubwa, maua yaliyopangwa vizuri na magari ya bei mbaya yakiwa yameegeshwa pembeni. Vaileth anatabasamu akisema, karibu nyumbani kwetu Jessica, najua utapenda hapa. Mlango unafunguliwa. Brian, mtoto mdogo mwenye macho ya kung'aa, anakimbia kuelekea kwa mama yake. Mama! Vaileth anampokea kwa kumbatio la upendo, halafu anamgeukia Jessica. Huyu ndiye Brian mwanangu. Brian anacheka na kumwambia Jessica, shikamoo shangazi. Jessica anajifanya kufurahia, anamgusa kichwani, lakini ndani ya moyo wake hana chembe ya huruma. Kitu pekee anachokiona ni familia iliyo imara, familia ambayo ameelekezwa kuiharibu. Wanaingia ndani, harufu ya manukato, bustani nzuri, sebule ya kifahari, kila kitu kinaonyesha maisha mazuri. Jessica anakaa kwenye sofa, akigeuka huku na kule kama anayeshangaa. Vaileth anapika chakula cha mchana. John anamwonyesha Jessica chumba chake kipya ambacho ameandaa kwa upendo. Kaa hadi utakapoamua kuondoka. Hapa ni nyumbani kwako pia, John anasema. Jessica anapiga tabasamu la kiuficho, akisema kwa sauti ya upole, asante sana, mnanipa zaidi ya nilivyotarajia. Lakini ndani ya kichwa chake, sauti ya bibi yake inatokea tena, hakikisha, hakikisha unasambaratisha familia yake. Anapoitazama familia hii yenye upendo, yenye amani, yenye furaha, hakusikii lolote isipokuwa wito ule wa giza. Na hapo Jessica anavuta pumzi ndefu, akiangalia nyumba hii nzuri akiwa na wazo moja tu: hapa ndipo uharibifu utanizalia matunda. Wiki moja ilipita tangu Jessica afike mjini. Wiki moja tu, lakini tayari amezoea mazingira, amezoea nyumba, amezoea maisha ya kifahari. Lakini ndani ya moyo wake, hamu yake ni moja tu, kutekeleza kazi aliyopewa. Siku hii inaanza kama siku nyingine za kawaida. Vaileth anaondoka kwenda kazini mapema asubuhi. Amebeba mkoba wake na kumkumbatia Brian kabla ya kutoka. Jessica, angalia mtoto, narudi jioni. Jessica akajibu kwa upole, usijali dada, hapa kila kitu kitakuwa sawa. Lakini mara tu mlango ulipofungwa, sura ya Jessica ikabadilika. Hakuna tena tabasamu la ugeni. Anasimama katikati ya sebule, akavuta pumzi ndefu, kana kwamba sasa ndipo kazi halisi inaanza. John yuko jikoni, akitengeneza kikombe cha kahawa kabla ya kwenda ofisini. Ni tabia yake ya kila siku. Jessica anaingia jikoni taratibu, hatua zake ni nyepesi lakini nia yake ni nzito. Shemeji John, hujambo? Anasema kwa sauti ya upole, lakini ndani kuna ukali uliokolea. John anainua macho na kutabasamu. Sijambo Jessica, umeamkaje? Nimeamka vizuri, hasa sasa nikikuona. John anabaki ameshika kikombe chake, akitabasamu kama mtu aliyesikia utani usio na maana. Kuniona? Jessica, unatania, eh? Lakini Jessica hatanii. Anasogea karibu, anakaa kwenye kabati lililo karibu na yeye, akimwangalia kwa macho ya mvuto mzito. John, nimesema ukweli. Wewe ni mwanaume mzuri sana, mwanamume wa kutamaniwa. John anacheka kidogo, akidhani Jessica anafuata utani mwingine. Lakini anapomwangalia vizuri, anaona macho ya Jessica hayacheki. Ni macho ya mtu mwenye nia, yenye shinikizo, yenye ushawishi wa mapenzi. Anasita. Jessica, huo si mzaha mzuri. Mimi ni mume wa rafiki yako. Jessica anainua mkono taratibu, akigusa bega lake. Lakini mimi na wewe tuko hapa peke yetu, hakuna wa kujua. John anapigwa na butwa, anajiondoa kwa haraka kidogo, akirudi nyuma. Jessica, acha hiyo tabia. Hii si sawa.
Lakini Jessica anasogea tena. Safari hii uso wake upo karibu zaidi, sauti yake ikiwa laini kama utamu wa sumu. John, unajua kile unachokosa. Unajua mwanamke anayeweza kukujali bila masharti. Unajua. John akaishiwa nguvu. Jessica, na kuomba, hiyo ni tabia chafu. Heshimu nyumba yangu, heshimu ndoa yangu. Lakini Jessica hatetereki. Anatabasamu taratibu, akimtazama kama mnyama anayemvizia mwathiriwa ambaye bado hajajua hatima yake. John anapigwa na baridi. Anachukua kikombe chake haraka, akijaribu kutafuta utulivu. Jessica, kwa heshima zote, tafadhali acha. John anamwangalia, akijaribu kutabasamu kwa kujilazimisha, lakini moyoni anatetemeka. Kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu kilichogiza kuliko usiku wa mwituni kimeingia ndani ya nyumba yake. Anapogeuka kuondoka kwenda kubeba begi lake la kazi, Jessica anabaki akimtazama, macho yake yakiwa na siri, mvuto na tamaa ambayo haijaanza hata kidogo kupungua. Na hapo simulizi inaanza kubadilika. Kile kilichoonekana kama jaribu la kawaida kinageuka kuwa mwanzo wa maafa, kwa sababu Jessica haachi hadi apate anachotaka. Na John haelewi kwamba ameingia kwenye mchezo wa hatari ambao hana uwezo wa kuushinda. Siku zinaendelea kusonga, na kama tulivyoona jana, jaribio la kwanza la Jessica halikufanikiwa. Kwa mtu wa kawaida, kukataliwa mara moja kunatosha kukata tamaa. Lakini kwa Jessica, msichana aliyetumwa na mizimu, msichana mwenye tamaa ya giza, hilo lilikuwa tu mwanzo wa mbinu mpya. Jessica alianza kubadilika taratibu, si kwa haraka, bali kwa ustadi unaotisha. Alianza kuvaa nguo zinazokaa vizuri zaidi, zinazoongeza maumbo yake. Alianza kutembea mbele ya John kwa polepole, akiinama kwa makusudi alipokuwa akipika, au akigeuka ghafla akitabasamu kana kwamba hana hatia. Kila siku, maneno yake yaligeuka kuwa laini zaidi. Sauti yake ikawa ya kunong'ona. Machoni mwake kulikuwa na ule moto wa zamani aliyomwahidi bibi yake. John kwa muda alijitahidi kusimama imara. Alikuwa akimwepuka Jessica, akijaribu kukaa mbali, akipunguza mazungumzo ya karibu. Lakini kadiri muda ulivyoenda, Jessica aliisuka mitego yake kwa uangalifu, akitumia kila udhaifu mdogo aliyouona. Siku moja jioni, Violet akiwa kazini, mvua ya ghafla ilinyesha mjini. Jessica amevaa gauni refu lililoloa na mvua kidogo alipokuwa akitoa vitu nje. Anarudi ndani, amesimama sebuleni, akitetemeka huku maji yakitiririka shingoni. John anaona hilo, na bila kufikiria mara mbili, anamletea taulo. Wakati anamkaukia maji begani, hapo ndipo Jessica anacheza karata yake ya mwisho. Anamshika mkono. Anamwangalia moja kwa moja machoni. Sauti yake ni ndogo, ya mahaba, yenye utamu ambao hata mtu mwenye msimamo angekolea. John, nimechoka kupigana na hisia zangu. Nimechoka kujifanya sijisikii kitu kwako. John anavuta mkono wake, lakini si kwa nguvu sana kama ilivyokuwa mwanzo. Anafumba macho kwa dakika moja, na katika sekunde hizo chache dunia yake inatetemeka. Jessica, hii si sawa, anasema kwa sauti dhaifu, kama mtu anayepoteza nguvu za kupinga. Lakini Jessica anasogea zaidi. Basi acha kupinga, hata moyo wako umechoka. Na hapo, kwa mara ya kwanza, John anamwangalia Jessica, si kama mgeni wa nyumba, si kama rafiki wa mke wake, bali kama mwanamke anayemtamani. Dakika moja inakuwa tano, tano zinakuwa 10, na nyuma ya mlango wa chumba hicho siri kubwa inaanza. Kwa siku ile, John anasalimu amri. Kuanzia hapo, mambo yakabadilika ghafla. Kila Violet anapotoka kwenda kazini, Jessica anakuwa wa kwanza kufunga mlango. Sebule inageuka kuwa sehemu ya vicheko vya siri. Jikoni linakuwa uwanja wa mapenzi ya haraka. Choo cha juu kinabeba miungurumo ya midomo yao ikikutana. Chumba cha wageni kinakuwa sehemu ya ahadi za tamaa ambazo hazina mwisho. Wanaimba pamoja wakiandaa mboga. John anashika kiuno cha Jessica wakati anakatakata vitunguu. Jessica anamchezea shingoni kwa vidole baridi wakati anapika nyama. Wakimaliza kula, wanasukumana, wanacheka, wanarudi chumbani, kana kwamba hawajui wanalofanya ni kosa kubwa zaidi maishani mwao. Na bila Violet kujua, nyumba yake inageuka kuwa jela ya usaliti. Wakati Jessica akimlisha John kipande cha matunda, ananong'ona, siamini kama nimekupata, naahidi kukupenda kwa dhati John. John anamtabasamu, lakini tabasamu la hatia. Anajua anatenda dhambi, kosa, usaliti. Lakini tamaa imeshinda. Kilichokuwa ndoa iliyobarikiwa sasa kinaanza kusagika taratibu. Na kama bibi yake Jessica alivyosema siku ile kijijini, hakikisha hakikisha unasambaratisha familia yake. Ndiyo, hilo lilikuwa linaanza kutimia. Siku baada ya siku, kitanda baada ya kitanda, kicheko baada ya kicheko, uharibifu ulianza kuota mizizi.
Wiki zinapita, penzi la siri kati ya Jessica na John linazaa mizizi kama magugu kwenye bustani yenye maua. Day by day, tamaa inazidi kushamiri, hatia inazidi kupungua, na upendo wa ndoa ya John na Vaileth unazidi kufa bila hata kelele. Lakini sasa mambo yanabadilika. Uhusiano wao haupo tena kwenye hatua ya utani wala msisimko wa siri. Siku moja jioni, John amerudi mapema kutoka kazini. Vaileth yuko jikoni akipika chakula cha familia. Brian, mtoto wao, yuko sebuleni akicheza na magari yake madogo. Jessica anamsubiri John kwenye chumba cha wageni. Anamwangalia kwa macho ya joto, lakini ndani ya macho hayo kuna jambo jipya: uchoyo, tamaa na wivu uliokomaa. John anafunga mlango kwa ukimya. Leo tusifanye chochote. Vaileth yuko karibu, anasema kwa sauti ya kujilazimisha, kama mtu anayekumbuka ghafla kuwa bado ni mume wa mtu. Lakini Jessica anasogea, anatabasamu ile tabasamu lake la hatari. John, siku zote unaogopa. Unataka raha, lakini unaogopa kivuli chako mwenyewe. John anakaa kitandani akishika kichwa. Jessica, siwezi tena kuishi hivyo. Nampenda, lakini mimi sijui niseme nini. Jessica anageuka haraka, akamwangalia moja kwa moja usoni. Sauti yake inabadilika, haiko laini kama ile ya mapenzi. Sasa ni sauti ya mtu mwenye mpango mkubwa ndani ya kichwa chake. John, tutaendelea kuishi hivi hadi lini? Tukiwa mafichoni. Vaileth anatunyima uhuru. John anapumua kwa nguvu, moyo wake ukigonga kifuani. Sijui Jessica, lakini sitaweza kumwacha Vaileth. Atavunjika. Ataumia. Jessica anachukia maneno hayo. Anasogea karibu, anamshika uso. Hiyo ndiyo maana tunahitaji mpango. John anatazama macho yake, na kwa mara ya kwanza anaona kitu cha kutisha. Macho ya Jessica hayana huruma, hayana upendo, hayana hata chembe ya ubinadamu. Ni macho ya mtu aliyefungwa kiapo na kitu kisicho cha kawaida. Jessica anasema kwa sauti ndogo, tutamuondoa, tutamuua. Vaileth akifa, hakuna wa kutuzuia. Utakuwa wangu milele. John anashtuka. Anasimama haraka. Wewe umechanganyikiwa. Huo ni unyama kabisa Jessica. Hatutafanya kitu kama hicho. Tutaishia jela. Tutaharibu maisha ya mtoto wetu. Jessica anakatisha, anainuka taratibu, akimfuata kama kivuli. John, baba, watu hawafungwi kwa chochote kama hakuna ushahidi. Lakini, sikiliza, niachie mimi. Hakuna yote atajua. Hakuna atayebaki na ushahidi. Hakuna atakayetilia shaka. John anatetemeka. Moyo wake unamwambia akimbie. Lakini tamaa, tamaa ile ile iliyomvuta kwa Jessica, ndiyo inamsukuma kukaa pale. Hata hivyo, bado anasema kwa upole, Jessica, hiyo si sawa. Sikutegemea. Mimi siwezi kuua mtu. Jessica anasogea karibu zaidi, akamweka mikono shingoni kwa utulivu. Ananong'ona masikioni mwake, mimi nitaifanya. Hutahusika, hutagusa kitu. Wewe utakaa hapa tu kisubiri, na tukimaliza tutakuwa huru. John anafumba macho kwa uchungu. Anajua hii ni hatari, anajua ni kosa, anajua ni mwisho wa kila kitu kizuri alichokuwa nacho. Lakini pia anajua amekwisha anguka. Mapenzi ya haramu yamemfunga kuliko pingu. Kwa sauti dhaifu, bila kujiamini, bila nguvu, anasema, sawa, lakini usiniambie lolote. Sitaki kujua chochote. Jessica anatabasamu. Tabasamu lenye giza zaidi ya usiku ambao haujawahi kukucha. Nimekuambia niachie mimi. Hakuna atakayejua sisi ndo tumefanya. Vaileth ataondoka na maisha yetu mapya yataanza. Na hapo mpango wa mauti unaanza kujengeka ndani ya nyumba ambayo jana tu ilikuwa na furaha. Sasa, badala ya upendo kuna usaliti. Badala ya amani kuna tamaa. Na badala ya ndoa kuna kifo kinachokuja polepole. Siku ya mpango wa mauti imewadia, siku ambayo Jessica aliipanga kimoyomoyo tangu siku alipokanyaga barabara za mji. Ni jioni tulivu, jua linatua likitoa mwanga mkundu unaopenya kwenye madirisha ya jikoni. Lakini ndani ya nyumba kuna giza linalotembea kimya kimya. Vaileth amerudi nyumbani kutoka kazini, amechoka lakini mwenye tabasamu la upendo kama kawaida. Anaenda kuoga, kisha anakaa sebuleni akicheza na Brian. Hana shaka, hana hisia mbaya, hana wazo lolote kwamba mtu anayempa makazi kwa upendo ndiye anayeshika hatima yake mikononi. Jessica yuko jikoni. Anapika chakula cha jioni, wali, mboga za majani na supu ya kuku. John yuko chumbani akijifanya kulala mapema, akitumia sababu ya uchovu, lakini ukweli ni kwamba anaogopa kushuhudia chochote. Moyo wake unapiga kwa kasi, jasho linamtoka, na sauti ya dhamira inampiga kwa nguvu, lakini sasa hawezi kurudi nyuma. Jessica anapika kimya kimya. Anamimina wali kwenye sahani tatu, ya John, ya Vaileth na yake.
Kisha kutoka mfuko wake wa siri anatoa pakiti ndogo, pakiti ambayo bibi yake alimpa siku ile ya mwisho kijijini. Ni unga mweupe kama chumvi, lakini harufu yake ni kali, ya kutisha, ya kitu kisicho cha kawaida. Jessica anafungua pakiti hiyo taratibu, akihakikisha hakuna mtu anayeingia jikoni. Anainamisha kichwa juu ya sahani ya Vaileth, akamwaga unga ule kwa uangalifu kama mtu anayemimina dawa yenye thamani ya juu. Anachanganya chakula polepole kuhakikisha hakuna tofauti ya kuonekana. Sahani ya wengine inabaki salama, safi kabisa. Lakini sahani ya Vaileth sasa imebeba kifo. Baada ya dakika chache, Jessica anatoka jikoni akibeba chakula mezani. Vaileth anakuja akitabasamu, amembeba Brian. "Jessica, leo umepika vizuri sana, harufu imenichosha kabisa," anasema huku akikaa mezani. Jessica anatabasamu kwa uongo, akijaza sahani zake na Brian. John anabaki kimya, hata kuinua macho kumtazama mke wake hawezi. Moyo wake unavurumisha sauti ya hatia. Anaona kabisa anakwenda kumpoteza mtu aliyempenda kwa miaka mingi, lakini ameshafungwa kwenye minyororo ya tamaa. Vaileth anaanza kula. Jessica anamwangalia bila aibu. Kila kijiko kinachoinuka ni kama sekunde inayomkaribia kaburi lake. Dakika 2, 3, 5. Ghafla, Vaileth anashika tumbo kwa mkono mmoja. Anahema kwa nguvu. Jessica anahisi kichefuchefu, tumbo linaniuma ghafla. Anasimama kwa haraka, akijinyoosha kama mtu aliyepigwa kwa ndani. Brian anakimbia kwa hofu, machozi yakianza kumtoka. "Mama! Mama!" John anasimama ghafla, akijifanya kushangaa. "Mpenzi, unaumwa nini? Ebu tuende hospital haraka." Vaileth anaanguka kwa magoti, macho yake yakianza kugeuka kama mtu anayepoteza fahamu. Anavuja jasho, anatetemeka. Dakika chache baadaye, John anamkimbiza hospitali akiwa amembeba, Jessica akiwafuata nyuma akijifanya kuwa mwenye wasiwasi. Hospitalini madaktari wanajaribu kumsaidia, wanajaribu kupambana na kile kinachoonekana kama sumu kali isiyojulikana. Mashine zinawashwa, wauguzi wanapita, lakini mwili wa Vaileth umeshakatwa na maumivu. Baada ya dakika chache, moyo wa Vaileth unasimama. Madaktari wanarudi taratibu, wakitikisa vichwa. John analia, lakini si kwa huzuni ya kweli tu, ni kwa hatia, ni kwa uoga, ni kwa kujua kwamba ameshiriki katika kuondoa uhai wa mama wa mtoto wake. Jessica naye analia kama malaika wa huzuni mbele za watu, lakini ndani ya moyo wake anacheka. Anasema kimoyomoyo, "Bibi, kazi umenituma nimeimaliza." Na hapo familia ya Vaileth inavunjika rasmi. Siku ya mazishi imefika. Hali ya hewa ni ya huzuni na anga limejaa mawingu meusi. Mbingu inalia mvua kidogo, ikionyesha huzuni ya ulimwengu kwa kifo cha Vaileth. Watu wamekusanyika, wakilia, wakiwa na huzuni zisizo na kifani. Nyuso za watu zimejaa majonzi. Wamama wanapiga mikono kwenye mapaja yao, huku machozi yakianguka bila kikomo. Brian, mtoto wa miaka 6 wa Vaileth, anapita kati ya watu analia. "Mama, mama," analilia kwa sauti ya kusalitiwa na dunia. Na huzuni yake inavunja mioyo ya kila mtu aliyemwona. Jessica yuko pembeni, uso wake ukiwa umefunikwa na shuka ya huzuni, machozi yakirindima kwenye uso wake. Analia, lakini si kwa huzuni ya kweli. Ni kitendo cha ujanja, kitendo cha mtu aliyejua kila hatua aliyochukua ili kufanikisha kifo hiki. Analia kwa sauti ya juu, akitabasamu kidogo kimoyoni. Anapiga mikono kwenye uso wake akijaribu kuonyesha mateso ya bandia, lakini ndani ya moyo wake, moyo unaacha mapenzi yote ya kifahari na kicheko cha giza kinainuka, kimetabasamu kwa upole. "Hahaha, kazi ya bibi nimeimaliza," anasema kimoyomoyo. John, mume wa Vaileth, yuko kando yake. Anaangalia mwili wa mke wake, mikono yake ikishikilia mkono wa mke wake aliyepotea. Analilia kwa dhati, machozi yake yakimwagika kama mito midogo. Lakini moyoni anajua ukweli usio na huruma. Anajua Jessica ndiye aliyetenda haya. Anajua wote wawili wamepanga, wamefanya mpango, na sasa hakuna shaka. Anamwangalia Jessica, anaona uso wake ukielea kwenye huzuni bandia. Jessica anazunguka polepole, analia akijaribu kuonesha uchungu wa kweli, lakini kila hatua yake inamkaribia John kimya kimya. John anatetemeka, lakini hana maneno. Anaona kifo kilichoandaliwa kwa uangalifu, mwili wa mke wake uliokuwa kwenye jeneza, na kicheko cha Jessica kilichopotea nyuma ya machozi. Watu wanaketi kwenye mabaki ya huzuni. Kilichoonekana kama mwili wa mwanamke mpendwa, kwa kweli ni kifo kilichopangwa. Na kati ya machozi yote, kati ya huzuni yote, kuna kicheko cha giza, kicheko cha Jessica kilichojificha ndani ya machozi yake, kicheko kinachoendelea hata alipokuwa analia hadi kuzimia. Huzuni bandia ya Jessica na hatia ya John kwenye mazishi ni uthibitisho wa kinyama. Baada ya siku za huzuni na majonzi yasiyo na kipimo, msiba umekwisha. Nyumba imepumzika, sebuleni kuna utulivu.
Ndani ya nyumba hiyo ya kifahari, ambapo mapenzi ya siri yalianza, kuna utulivu mpya, utulivu wa giza na tamaa zilizofanikisha mpango wao. Jessica na John wanakaa pamoja, wakitabasamu kwa utulivu, bila hatia ya woga wala mashaka ya siri. Kila tabasamu, kila mguso ni uhuru. Hawawezi kushikiliwa na vizuizi vyovyote vya nje. John anashika mkono wa Jessica, wakikumbatiana chini ya mwanga hafifu wa jioni. Wanaona kila kitu kilichokuwa kikwazo kimeondoka. Hakuna tena Violet kuwatuliza, hakuna mtu wa kumkemea Jessica au kuzuia tamaa zao. Huu ni wakati wao wa kurasa wa giza ambao sasa wameandika kwa mikono yao wenyewe. Jessica anatabasamu polepole, akitabasamu ile tabasamu ya kupita mipaka, ile tabasamu ya kicheko cha siri. Sasa hatuna mipaka, sasa kila kitu kipo kwa ajili yetu, anasema kwa sauti ya upole. John anamkumbatia Jessica kwa karibu zaidi. Anahisi uvumilivu wa hofu na hatia umetoweka. Mapenzi yao sasa bila vizuizi yanapamba moto kama upepo wa jioni unaovuma kimya, ukileta ahueni na furaha isiyo na kizuizi. Waliketi pamoja kwenye sofa, vinywaji vya jioni vimewekwa mezani. Wanakula pamoja, wanacheka, wanashirikiana hisia zao za siri ambazo hazikuweza kuonekana wakati walipokuwa wakificha penzi lao. Hakuna shaka, hakuna hatari, kila kitu kimepangwa, kikwazo kimeondoka. Jessica anapiga mkono wake kwenye bega la John, akijivunia. Sasa tuko huru, kikwazo kimeondoka. John anatabasamu, lakini si tabasamu la kiburi tu, bali tabasamu la mtu aliyejua kuwa sasa wana uhuru wa kweli. Uhuru wa mapenzi, uhuru wa tamaa, uhuru wa giza lao lililowashikilia. Huu sasa ni mwanzo mpya. Wanaishi kwa uhuru, furaha yao, penzi lao na amani yao vimewekwa juu ya kila kitu kingine. Wamepata kile walichokitamani, uhuru wa mapenzi yao, bila mtu wa kati, bila mtu wa kuingilia. Na hivyo, kwa mara ya kwanza, Jessica na John wanapumzika pamoja, huru, wenye furaha na wakiwa na uhakika kuwa dunia sasa ni yao pekee. Usiku umekaa kimya ndani ya nyumba ya kifahari mjini. Jessica amelala kitandani, mwili wake umepumzika, lakini akili yake bado inakimbia. Ndani ya ndoto, anarudi kijijini, kwenye nyumba ndogo ya nyasi aliyoishi bibi yake. Nyumba hiyo inang'aa kidogo chini ya mwanga wa jua wa asubuhi, majani yakiinuka kwa utulivu. Hali ni ya amani na utulivu, tofauti kabisa na giza la jiji. Jessica anatembea ndani ya nyumba, na pale bibi yake amekaa kwenye kiti chake cha jadi, mikono yake ikiwa imelegea. Macho yake yanang'aa, uso wake umejaa furaha na fahari. Hongera mjukuu wangu, bibi anasema kwa sauti ya utulivu na furaha. Kazi niliyokutuma umeifanya sawasawa. Hakuna aliyetambua chochote, kila kitu kimekamilika. Jessica anasimama, macho yake yanang'aa kwa heshima na furaha. Ndani ya moyo wake, kicheko cha siri kinapumua, lakini anafanya kama anaogopa kumkasirisha bibi. Bibi anainua mikono yake, akimshika Jessica kwa upole. Mimi nilijua ulikuwa na nguvu ya kufanya kila kitu. Sasa, dunia yako imeanza kwa uhuru. Jessica anatabasamu. Anaota amepokea uthibitisho wa bibi yake, na ahadi ya giza na tamaa yake inaonekana kuwa imethibitishwa. Ndoto hiyo inamfanya Jessica ajisikie hodari, jasiri na bila woga. Kwa mara nyingine, mchakato wa giza unaendelea, lakini sasa ana uhakika wa nguvu zake na kile alichokifanya. Na kwa sekunde chache, ndoto inazidi kuwa halisi, akimshukuru bibi yake kwa kila kitu. Jioni John alipotoka kazini, Jessica na John walikaa sebuleni wakitazama televisheni, vinywaji vikiwa mezani, kicheko kidogo kikisikika hapa na pale. Wakati huo, hofu na hatia ya mambo ya awali bado hayajakoma, lakini kwa sasa wamejifanya kuwa kila kitu kipo chini ya udhibiti. Ghafla, mlango wa nyumba unagongwa kwa nguvu. Wote wanashangaa. Jessica anainuka taratibu, akienda kutazama taratibu, akidhani ni mtu wa jirani au mgeni aliyekosea. Polisi wanaingia na silaha zao. Walisimama na kuongea kwa umakini. Jessica na John, mnashtakiwa kwa kesi ya jaribio la mauaji. Polisi mmoja anaongea, sauti yake ikienea ndani ya nyumba kama radi. Jessica na John wanakaa kinywa, macho yao yanapanuka kwa mshangao. Mauaji ya nani? Jessica anauliza, sauti yake ikiishia kama kicheko kidogo kilichopotea. Tumejaribu kumuua nani? John anaongeza, wakati wakijaribu kuelewa kinachoendelea. Polisi wanawatazama, lakini kabla hawajajibu, mlango wa nyumba unafunguliwa. Hakuna anayeamini alichokiona. Violet anaingia ndani ya sebule akiwa mzima kabisa, uso wake ukiwa umejaa tabasamu la amani. Macho yake yanang'aa, hakika mwili wake ni wa kweli, sio mzimu, ni Violet halisi. Brian, mtoto wake wa miaka 6, anakimbia polepole kuelekea kwa mama yake. Mama, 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 anapiga kelele, machozi yakimwagika, kicheko chake kikibadilika kuwa mionjo ya furaha isiyo na kipimo.
Anakumbatia Vaileth kwa nguvu, mikono yake ikimkumbatia mama yake kama hawezi kumwacha milele. Jessica na John wanachanganyikiwa, akili zao zikijaribu kupiga hesabu ya kile kilicho mbele yao. Mazao ya giza na hatia yao yameangukia moja kwa moja kwenye uso wa kioo cha ukweli. Macho ya Jessica, ambayo kwa muda mrefu yamejaa udhaifu na hila, sasa yamegeuka kuwa na woga. Yeye anayejua kila hatua aliyochukua, sasa anatumbukia kwenye kuogopa kutokuwa na neno. John anachukua pumzi ndefu, akijaribu kudhibiti hofu yake. Mwili wake unatetemeka. Vaileth anamtazama Jessica kwa utulivu, kicheko chake kikichanganyika na machungu ya historia. Sauti yake iliyokuwa kimya kwa muda mrefu, sasa ni uthibitisho wa nguvu na hekima. Naona umefanikisha lengo lako, hongera rafiki yangu wa utotoni. Kwa mara ya kwanza, hofu ya kutambuliwa inafika kwa Jessica, akiwa ameshapoteza udhibiti aliyokuwa nao tangu mwanzo. Sasa mchezo wa giza umekumbwa na ukweli. Na kweli hakuna shaka, upeo wa uharibifu na usaliti wao umetupwa mbele yao kama kioo cha ukweli. Jessica anaketi kwenye sofa, bado akitetemeka, macho yake yakijitahidi kuelewa uhalisia wa kilichotokea. Wewe ni mzima? John anapiga kelele kidogo, kichwa chake kikiwa kimezungukwa na mshangao. Wewe ulikufa, nilidhani kila kitu kilishaisha. Jessica anashikilia mikono yake, akijaribu kufikiria. Sauti ya bibi yake, maneno ya giza, yote yamepita kwenye kichwa chake, lakini kwa mara hii hakuna masharti, hakuna hatia inayopaswa kuendelea. Vaileth bado yupo hai, bado yupo mzima. Polisi wanawafunga pingu Jessica na John, macho yao yakiwa makali na vyeo vya udhibiti. Nyie wawili mnashtakiwa kwa kesi ya jaribio la mauaji. Mlipanga mipango ya kumuua Bi Vaileth. Polisi anasema kwa sauti kali, kila neno likigonga kama kengele ya hatari. Wewe si ulizikwa, nilikuona kwenye jeneza, inawezekana vipi uko hai au naota? Jessica alianza kulopoka kama mtu aliyechanganyikiwa. John anamkabili Jessica kwa mshangao na hofu. Jessica, inakuwaje? Hii haiwezekani. Hii sio tu kesi ya kujaribu kumuua mtu. Hii ni kesi ya hatari, kesi inayowashikilia kwa nguvu za sheria, kesi inayowaweka wazi kila hatari ya giza waliofanya. Polisi wanawaongoza nje ya nyumba, kila hatua ni hatua ya kuangukia uhalisia. Jessica anatazama Vaileth, bado akitabasamu, bado akiwa hai. Hakika ya hatia inamwacha amezama kimya. John anapiga pumzi ndefu, akijua hakuna njia ya kujificha tena. Huu mchezo wa giza umemalizika, na sasa sheria na ukweli vimechukua nafasi yake. Kila hatua, kila kitu kilichofanywa kwa siri, sasa kimefunguliwa mbele ya macho ya polisi na ukweli. Na hapo, kwa mara ya kwanza, Jessica na John wanakumbana na hatari halisi, kesi ya jaribio la mauaji, kesi ambayo haiwezi kuepukwa. Baada ya hofu, mshangao na kicheko cha giza kilichokuwa kimejaa nyumba ya Jessica na John, sebuleni sasa kuna utulivu wa ajabu. Vaileth ameketi kwenye sofa, akiwa amemkumbatia Brian, mtoto wake wa miaka 6, mkono wake ukiwa umemzunguka kwa ulinzi na upendo. Brian anakumbatia mama yake kwa nguvu, macho yake makubwa yakiwa yamejaa furaha na mseto wa mshangao, bado akisikia usiku wa hofu na hila uliopita. Vaileth anamwangalia mtoto wake, kisha anajitosa kwenye kumbukumbu za yaliyopita. Anaanza kukumbuka kila hatua, jinsi Jessica alivyoweka sumu kwenye chakula chake, jinsi hospitali ilivyokuwa na madaktari wakijaribu kumwokoa, na jinsi John alivyoingia kwenye mchezo wa hila na tamaa. Anafikiria kila kitu kwa utulivu wa ndani, kila jambo linapita kwenye akili yake kama sinema. Lakini sasa, kwa usiku huu wa amani, hadithi ya kweli inaanza kufichuka. Tunapoufuata wakati uliopita, tunagundua kuwa Vaileth alijua kila kitu kuhusu mahusiano ya siri kati ya Jessica na John. Alijua jinsi Jessica alivyomtongoza mumewe, jinsi walivyopanga kumuua, na jinsi hatima yake ilikuwa hatarini. Jambo hili lilikuwa limewekwa wazi kupitia kamera ya siri iliyokuwa ndani ya nyumba, kamera ambayo Jessica na John hawakuwahi kufahamu. Kila hatua walizopanga, kila kicheko kilichotokana na giza na tamaa yao, kilikuwa kinaandikwa kwa usahihi. Vaileth aliona kila kitu, kila hila, kila mpango wa giza, kila hatua ya kutoaminiana kati ya Jessica na John. Alipopelekwa hospitali, Vaileth alichukua uamuzi wa busara na hatari. Aliomba daktari adanganye kifo chake. Alijua kuwa kama dunia ingeona yeye amekufa, Jessica na John wangefikiri kazi yao imefanikiwa, wangejirahisisha mipango yao ya giza. Lakini kwa kudanganya kifo chake, alitengeneza nafasi ya kushangaza ambapo angeweza kuwakabili bila hatari ya kuumizwa zaidi. Sasa, akiwa amekaa kwenye sofa, anakumbuka kila hatua hiyo, kila hila iliyotumika dhidi yake, lakini badala ya huzuni au woga, anatabasamu dogo la ushujaa. Mtoto wake Brian yuko karibu, akimkumbatia, macho yake akijaza macho ya mama yake kwa uaminifu wa upendo. Anajua ukweli.
Anakumbuka mapambano yote yaliyopita, lakini sasa yupo hai, mwanao yupo salama, na kila kicheko cha giza kilichokuwa kimetanda kimefichuka. Kwa mara ya kwanza dunia yake ni salama, penzi lake kwa mtoto wake linakamilika, na kila mpango wa giza uliokuwa umefanywa dhidi yake umenyimwa nguvu. Vaileth amefanikisha kile ambacho wengi hawangeweza. Amebaki hai, ameokoa mwanawe, na ameonyesha kuwa busara na utulivu vinaweza kushinda giza. Baada ya mashtaka yote, kesi ya Jessica na John inafika mwisho. Mahakama inakaa kimya, hukumu ikatangazwa kwa sauti nzito, kila neno likipiga kama kengele ya hatari. Jessica na John, mnahukumiwa kifungo cha maisha jela. Jessica na John wanakaa kimya, macho yao yakiwa yamekaza, wakijua kuwa mipango yao ya giza na tamaa imekumbwa na ukweli. Hakuna nafasi ya kutoroka. Hakuna njia ya kujitetea. Hii ni adhabu ya maisha, adhabu ya hatia ambayo haikuweza kufichika tena. Wakati wanapelekwa gerezani, kila hatua yao inawakilisha mwisho wa udhaifu, mwisho wa woga na mwisho wa uongo uliotawala maisha yao kwa muda mrefu. Maisha yao ya uhuru wa giza yamevunjika kwa kweli, na sasa kila kitu wanachopaswa kufanya kitakuwa ndani ya kuta za jela, ndani ya mipaka ya sheria. Kwa upande mwingine, Vaileth na Brian wanarudi kwenye maisha yao ya kila siku, wakiwa kwenye furaha isiyo na vizuizi. Nyumba yao sasa imejaa amani. Hakuna hila, hakuna hatia, hakuna kicheko cha giza. Vaileth anakaa kwenye sofa, akimkumbatia mwanawe, macho yake yakielea kwenye upendo wa kweli. Brian anacheka kwa furaha, kila kicheko chake kikimwongezea mama yake nguvu, akionyesha kuwa maisha yanaweza kuendelea baada ya giza. Vaileth anapumua kwa utulivu, akijua kuwa amefaulu kumlinda mtoto wake na kuhakikisha familia yao inakaa salama. Hali ya huzuni iliyopita, hofu na hatia ya Jessica na John, yote yamepita. Sasa nyumba hiyo ni kisiwa cha amani na upendo. Na huku Jessica na John wakihukumiwa, furaha ya Vaileth na Brian inakuwa kila siku kama jua linalochomoza baada ya giza refu. Ushindi wa kweli haukupatikana kwa udhaifu wa giza au tamaa, bali kwa hekima, upendo na busara ya mama aliyeamua kulinda familia yake. Na hapo ndipo simulizi yetu ya leo inafikia mwisho, hadithi ya chuki, tamaa, usaliti na mwisho wenye nguvu unaotukumbusha kuwa Mungu haachi kumtetea asiye na hatia. Asante sana kwa kutazama hadi mwisho. Wewe ni zaidi ya mshabiki, wewe ni familia ya chaneli hii. Tafadhali tuandikie comment utuambie, ulikuwa upande wa nani kwenye simulizi hii? Ulikuwa unamhurumia nani zaidi? Na kama ulikuwa unafurahia simulizi hii, piga like, gusa subscribe na washa kengele ili usipitwe na hadithi nyingine kali zaidi zinazokuja kila siku. Asante sana kwa muda wako, kwa upendo wako na kwa kuendelea kuwa nasi siku hadi siku. Tunawapenda sana na tukutane kwenye simulizi inayofuata.